Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Na tumeona Zuchu na Nandy wamekuwa kwenye ushindani mkubwa sana. Kati ya hawa wasanii wawili kuna mmoja anataka kuwa juu. Na ndio maana tumeona mashabiki wengi sana wamekuwa wakimimina comment nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan kuwashindanisha Nandy na Zuchu. Ukiangalia kwamba Zuchu na Nandy ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye hii anga tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Na tumeona kwamba Zuchu yupo lebo ya Wasafi pale na Nandy bado hatujajua yupo kwenye management ipi ambayo inamsimamia muziki wake. Lakini pia tumeona Zuchu ameonyesha kwamba yuko juu sana kuliko Nandy, lakini pia tumeona Nandy naye hataki anataka, yani hataki kupitwa na Zuchu. Na ndio maana tumeona kwamba mashabiki wengi sana wamekuwa waki comment sana na kuwazungumzia sana wasanii wawili hao ambao wanafanya muziki wa kufanana.
Yes.
Lakini vipi wewe umeonaje ya mapovu ya mashabiki?
Kwanza kabisa ukiangalia Tanzania kuna wasanii wa kike ambao wanafanya mziki huu wa Bongo Flava, wasanii wako wengi sana.
Ndio.
Lakini bwana, sasa hivi japo Tanzania kuna wasanii wengi sana wa kike wanaofanya mziki wa Bongo Flava, na wanaotajwa sasa hivi ni Nandy na Zuchu. Namaanisha kwamba sasa hivi hao wasanii wengine wa kike kama watajwi kabisa kwenye tasnia, kama wamepotea kabisa kwenye game.
Kama wamepotea kabisa kwenye game. Nafikiri kitu ambacho kinawafanya hawa wasanii wawili waweze kuzungumziwa sana na mashabiki wengi kila kona Tanzania ni kutokana na zile management ambazo tumeona kwamba hususan hii ambayo inamsimamia Zuchu. Najua Zuchu amesaini pale Wasafi, kwa hiyo amesaini kwa kishindo kikubwa sana na tumeona kwamba ameanza kufanya vizuri sana hususan kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Na tumeona Nandy naye ametoa nyimbo yake mpya ambayo inaenda kwa jina la ACHALIZAME ambayo amemshirikisha Konde Boy aka Mjeshi. Tumeona Mjeshi pale ametambaa sana na biti sana pale, na tumeona kwamba mahaba mengi sana yamefanyika mle ndani.
Katembea sana.
Kitendo hicho ambacho kimemfanya Zuchu amjibu Nandy kutokana na tuliona kwamba siku za hivi karibuni tuliona Nandy akijinasibu kwamba Zuchu bado ni msanii mdogo sana, hawezi kushindana na yeye kwenye hususan kwenye hii mziki wa Bongo Flava. Tumeona posti mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambazo kidogo zina kama zimepostiwa na hao wasanii wawili, kati ya Zuchu na wote hao wasanii wawili Nandy na Zuchu.
Postiwa na wao wasanii wawili kama za mafumbo mafumbo hivi.
Lakini posti zao tumeona kwamba zimekuwa zina mafumbo mafumbo ndani yake kama kupigana vijembe.
Yes.
Lakini pia kuna posti moja ambayo niliona Zuchu ameiposti kama vile kumjibu Nandy vile.
Zuchu bwana, Zuchu ni kwamba kitu anachojivunia ni kwamba yupo kwenye lebo kubwa, lebo ambayo ipo chini ya DIAMONDPLATNUMZ.
Ndio.
Na kama unavyokumbuka ama unafahamu kwamba msanii yoyote ambaye yupo kwenye lebo ya Diamond
Ambayo inamsimamia vizuri,
inakuwaga ni rahisi sana kuwazidi hawa wasanii wengine ambao bado wanahangaika na lebo nini, japo akina Nandy, japo Nandy mpaka leo hajawahi kuweka wazi kwamba ni lebo gani ambayo inamsimamia ili kuhakikisha kwamba vichupa vyake vinasonga mbele. Kwa hiyo vijana wengi ambao wanasainiwa pale kwa Diamond inakuwaga ni rahisi sana kuwapiga chini, na maanisha kuwashinda hawa wasanii wengine ambao wanafanya huu muziki wa Bongo Flava. Na ukiangalia hata wakina RAYVANNY, Vanny Boy, wamejizolea umaarufu mkubwa sana na kuwa na mashabiki wengi sana kwa sababu wako chini ya Diamond. Kwa hiyo ina mashabiki wengi wanasema bwana, Zuchu kumshinda Nandy kuna uwezekano mkubwa sana. Ndio maana sasa hivi ukiangalia hii ngoma ya Nandy ambayo kaitoa juzi, ameamua kumweka Harmonize ambaye tayari alishakuwa kwenye lebo ya DIAMONDPLATNUMZ. Yaani kama anafuata upepo hivi, mashabiki wanavyosema. Sika ni kwamba mimi mtangazaji nazungumza hapa. Ni mashabiki ambao wanasema Nandy naye
wamekuwa wakilijadili sana, ni mashabiki sana, ni mashabiki wengi ambao wamekuwa wakilijadili sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Zuchu na Nandy. Na tumeona kwamba kweli Nandy upepo wake ulishakuwa umeshaanza kupungua pungua kwenye huu muziki wa Bongo Flava, ndio maana akaamua kumshirikisha Mjeshi aka Konde Boy.
Maana ukiangalia maana sasa Konde Boy bado anatembelea nyota ya Wasafi pale ama ni aje?
Na Konde Boy bado anasafiria, anatembelea nyota ya Wasafi pale na jina lake bado limeendelea kuwa juu, halijashuka.
Na ndio maana tumeona kwamba Nandy ameamua kubadilisha upepo, kumshirikisha huyu mjeshi ili atembee kwenye ile biti, na tumeona kwamba ameitendea haki ile nyimbo ACHALIZAME.
Na nyimbo ile mpaka sasa iko namba 1 on trending ikiwa na 1.3 milioni.
Au ni watizamaji hao.
Hao ni watizamaji hao sasa.
Nafikiri kitu ambacho kinampa jeuri sana Zuchu na huyu Nandy ni kutokana na vile hizi nyimbo zao ambao wamekuwa wamezitoa hivi karibuni, na tumeona zimefanya vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata watazamaji tu tumeona kwamba wakidownload, wakiview na mambo mengine kadha wa kadha.
Yes.
Na kitu ambacho kinampa nafasi kubwa sana Zuchu kuweza kumjibu Nandy ni kutokana na kile kitendo ambacho ye yuko chini ya lebo ya Wasafi na anajivunia kuwepo pale kwa sababu anahisi kwamba Nandy kwa sababu hana lebo ambayo inamsimamia, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana Zuchu kuweza kuchukua nafasi ya Nandy hususan kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Na tukashuhudia mambo mengi sana kwa sababu tumeona wasanii wengi ambao wamekuwa wakisajiliwa pale Wasafi, tumeona wamekuwa majina yao yamekuwa yakikua kila siku, na tumeona wakijizolea sana mashabiki wengi kila kona ya Tanzania.
Lakini bwana shabiki yetu wa PTV Tanzania, bila shaka wasanii wawili hawa kati ya Nandy na Zuchu unawafahamu kabisa na miziki yao ambayo wanaifanya unaifahamu. Na tukumbuke kwamba Zuchu ni mtoto wa mama Khadija Kopa, mama Mipasho. Na Khadija Kopa anaimba tarabu, wanasema wenzetu, zile nyimbo za wanasema pwani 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 nini, mwa muziki wa mwambao.
Ile pwani pwani, mziki wa mwambao ule, mziki wa vijembe vijembe.
Kwa hiyo Zuchu naye ameamua kumwacha mama yake, na maanisha kufata nyayo za mama yake, muziki ambao anaofanya mama yake, muziki wa taarabu. Ameamua kwenda kwa Simba pale na kufanya muziki huu wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam.
Kwanza ikumbukwe Zuchu ni msanii ambaye ana kipaji.
Na
Zuchu ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa tu cha kufanya mziki wowote. Na ndio maana kusajiliwa pale Wasafi, Wasafi hawajakosea, wamempa nafasi ajaribu pale bahati yake. Nafikiri Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye miondoko ya Bongo Flava nchini Tanzania, na ndio maana tumeona kijinasibu sana kwamba yeye huenda kawa ni akashika nafasi za juu sana kwenye huu mziki wa Bongo Flava na kuiwakilisha Tanzania kwenye nchi mbalimbali. Tumeona kwamba wasanii wapo wengi sana wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Walikuja kina Mwasiti, zamani walikuwepo kina Lacey, walikuwepo kina Lady Jaydee, lakini nao bado wapo wameendelea kung'ang'ana kwenye huu mziki wa Bongo Flava.
Japo
Lakini kwa hii nafasi ambayo Zuchu amepewa pale Wasafi, na hisi itamtambulisha vyema zaidi, kujulikana zaidi kuliko wasanii yoyote, kuliko msanii yoyote wa kike nchini Tanzania.
Hivi kwa mtazamo wako unadhani kwa nini wasanii wengi wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava sasa hivi hawatajwi sana? Wanatajwa hao wengine kama Nandy na Zuchu sasa hivi ndio jina, ndio mambo, ndio wasanii ambao wanatajwa. Wasanii wengine wao wa zamani wa kike hawatajwi kama Zuchu na Nandy wanavyotajwa.
Ni kutokana tu na mziki wanaofanya, kwa sababu ni mziki ambao unawavutia sana mashabiki wengi. Na mashabiki wengi kama unavyofahamu, unajua msanii kama msanii anapotoa nyimbo mpya, nyimbo ikipokelewa vizuri na mashabiki, basi msanii anapata jina papo kwa papo. Na kwa hiki kitendo ambacho cha hawa wasanii wawili wanakubalika sana na mashabiki, ndio maana kumekuwa na maswali mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali wanaofuatilia mziki wao na kuanza kuwapambanisha. Imeleta picha kidogo ambayo ya kuwafanya wao na ushindani au wa kuongeza na wa kuweza kuongeza juhudi ya kuweza kutoa nyimbo nzuri zaidi, kwa sababu wasanii wanapokuwa wameingia kwenye mvutano au kwenye ushindanisho na baadhi ya mashabiki, hii kidogo inakuwa inawafanya wao ili kuweza kuongeza bidii zaidi. Na ndio maana tumeona kwamba Konde Boy alivyoingia tu kwenye hii game alifanya vizuri, ndio maana mashabiki wengi wakapokea nyimbo zake, na ndio maana akafanya, ndio maana mpaka leo tunaona kwamba akasimama kwenye huu mziki wa Bongo Flava, anafanya vizuri na anakubalika kila kona. Vizuri, anafanya mziki ambao unaeleweka, unaimbwa na mashabiki. Na hata Nandy naye tumeona ametoa hii nyimbo yake ACHALIZAME, tumeona hii nyimbo nayo imepokelewa vyema sana. Kwa hao wasanii kushindanishwa na mashabiki zao sio jambo baya. Hii inawapa kidogo, tunawapa motisha, mashabiki wanawapa motisha Ili ya kuweza kufanya vizuri zaidi.
Hebu tumwache mtazamaji na yeye sasa hapo chini hapo kuna sehemu ya comment.
comment
Shusha comment hapo chini. Kwa nini wasanii wengi sana wa kike hawatajwi sana sasa hivi? Namaanisha kwamba sasa hivi wanaotajwa kwenye tasnia ya muziki ni Nandy pamoja na Zuchu. Comment yako hapo chini ni muhimu sana, lakini pia subscribe hapo chini, bonyeza alama nyekundu subscribe hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Nandy na Zuchu ndo habari ya mjini ama ni maneno tu ambayo yanazushwa tuna watu kama nyinyi mashabiki hivi ama ni aje bwana? Kama ni Nandy na Zuchu kwamba wawili hawa watatunishiana misuli ama ni aje? Comment yako hapo chini ni muhimu sana.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?